Finali of course ya Miss Barmaid. Mlolongo ulikuwa mrefu, lakini kwamba leo tushafika siku yenyewe. Siku madam, mambo pendeza.
Safi. Asante.
Nikakuvalisha leo.
Ah, Twilumba Jamienda.
How do you feel leo tunafika finali? Kwa sababu safari kwa ndefu sana, leo tumefika finali, unajisikiaje?
Kwa kweli nimefurahi sana, tumefika fainali, namshukuru Mungu kwa sababu safari ilikuwa ni ndefu, lakini tunamshukuru Mungu leo imefika hatimaye.
Pressure imepungua sasa hivi?
Pressure imepungua, imeshuka, kila kitu kiko sawa kwa sababu siku imefika, kwa hiyo tunamshukuru Mungu.
Kipo ulikitarajia, ukipo kukutarajia lakini umekutana nacho, the way imekuwa kama surprise kwako.
Kwa siku ya leo, kitu ambacho sikutarajia na nimekiona, sikutegemea kama itapendeza hivi. Yes, kwa hiyo sikutegemea, yani nilikuwa nahisi kwamba siwezi kufanya kikubwa ambacho nimekifanya, kwa hiyo imekuwa ni surprise, nimefurahi.
Warembo wako umeonaje mpaka kufikia leo?
Wako vizuri, wamependeza, wamefuliwa vizuri, kwa hiyo leo wataperform vizuri sana stejini, na tunategemea kumpata mwakilishi mzuri sana wa Miss Bar Tanzania.
Kipi kitakuma baada ya finali?
Kitakachoniuma baada ya fainali ni kuwa mbali na warembo wangu kwa sababu nimewazoea kwa muda wa wiki 4.
Baada ya hii Miss Bar, of course Dar es Salaam, kipi kinafuata?
Baada ya Miss Bar Dar es Salaam, watu wa mikoani wajiandae. Baada ya hapa tutaanza kuingia mikoani kwa ajili ya kufanya Miss Bar Tanzania. Yeah.
Mwaka huu ni mwaka ujao?
Mwaka ujao, mwaka huu ndo tumemaliza na Dar es Salaam, kwa hiyo mwakani tunaanza kwenda mikoa.
Viongozi wakubwa sana wa serikalini hapa. Umelipokeaje hilo, viongozi wanafika nini?
Nimejisikia vizuri sana viongozi wa serikali kuja kusapoti hili jambo. Ni kitu kizuri, kinanipa faraja na kinanipa nguvu niendelee kufanya. Yeah.
Mimi nikutakie of course sherehe njema.
Asante, asante sana.
Oh yeah, anaitwa Madam Linda. Of course kwa napiga naye story hapa kuhusiana na Miss Barmaid. Mimi nasema Tanzania of course, endelea kuenjoy.